Hello, sasa natumai kwamba umeshafungua, umesha download na umeshaifungua Notepad++ yako, na hivi ndivyo kama itakavyokuwa ikionekana. Kwa hiyo hapa si ndio tutakapoandikia kodi zetu. Tuanze kwanza kwa kuisave hili faili letu. Tusave tu kwa nani? Okay, tusave file and then njoo save as. Baada ya hapo tuisave kwenye desktop, tufungue new folder, labda tuandike somo. Ndani ya somo ndiyo tuweke hilo faili letu. Faili letu tufungue new folder and then ndani ya somo tuweke hilo faili letu. Faili letu tuliite index.html, ambapo hapa kwenye type itabidi tulisave html. Hii hapa hii hypertext markup language ndio itakayotumika kusevia faili letu .html index.html, kisha ndo tuna save. Sawa, imetokea hapa index.html. Sasa tukikumbushana kwenye tutorial iliyopita kwamba kitu kikubwa cha kuandika katika HTML yako kuna vitu hivi hapa hivi. Kuna HTML head tag. Hii picha unayoiona huku mkono wa kushoto ndio katika vianze kuandikwa ndani ya nini hii Notepad++ yako. Kwa mimi nitaviandika hapa hivyo hapo vitu vyetu, ambapo kama tulivyosema mara ya kwanza kwamba hapa kwenye head tag ndio sehemu ya kichwa kitakapoandikwa. Hii ndio sehemu ya HTML, ambapo tukirudi katika somo letu linasema kuwa huelezea taarifa za HTML. Alafu kuna head tag hii ambayo hutoa taarifa za kilichoandikwa, na pia kuna title na kuna body, ambapo hapa ndipo vitu vitakavyoonekana kwa mtumiaji huwa vinaonekana hapo kwenye body tag. Hapa kwenye body ndio vitu vyako vyote utaviandika hapa kwa ajili ya mtumiaji ili aweze kuviona. Sasa basi, kwanza tuirun hii tuliyoandika hapa, kwa sababu tumeongeza kitu ambacho tumeandika hapa ni sehemu ya kichwa. Je, itaonekana vipi kwenye website yetu kule? Tuje hapa kumeandikwa run, and then mimi nitairaunch kwa kutumia Firefox. Sawa, tuone itatokea vipi. Ukiona hapa, hii notepad naomba ni delete. Okay, hii ndio faili letu ambalo nimelilaunch kwa kutumia app. Nimekuja run and then launch in Firefox. Unaweza ukalaunch kwa Internet Explorer au Chrome, utachagua tu mwenyewe browser yako ambayo utakayoipenda. Kwa hiyo mimi nikishai launch itaniletea hivi. Neno hili nililoandika hapa ni sehemu ya kichwa. Limetokea wapi? Limetokea huku juu. Inasema kwamba hapa ni sehemu ya kichwa na hapa ni sehemu ya body. Subiri nikuonyeshe sehemu ya body ambapo ni hapa. Hapa ni sehemu ya body ambapo kila kitu kitatokea hapa. Hapo ndio kila kitu kitakapotokea. Kwa hiyo ninaisave kwa kushika Control S. Kwanza unaisave kwa Control S, au hata kama ukishaongeza vitu unaweza ukasave kwa kubonyeza hapa pameandikwa save. Una save kwanza, baada ya hapo ndio unakuja una launch. Ukishai launch utaona hapa juu pametokea sehemu ya kichwa, na hapa sasa ndani ya website yako ndio ambapo kumetokea kwamba hapa ni sehemu ya body ambapo kila kitu kitatokea hapa, vitu hivi hapa vilivyoandikwa. Sasa Katika kudesign website, vitu ambavyo ni muhimu sana kuvijua ni zile tags zetu ambazo kama somo letu lililopita lilivyokuwa likisema kwamba itabidi ufungue na tag na kufunga na tag. Kama ukianza na andazi itabidi ufungue na andazi na kufunga na andazi. Sasa vitu ambavyo ni vya muhimu sana kuvijua hapa vilipo, kuna vitu vinavyoitwa headings, vichwa vya habari, ambapo kuna H1, unafungua na H1, unafunga na H1. Sawa. Hii ni kichwa, tuite labda cha kwanza, sawa. Tuisave na kisha tunairani, itatokeaje? Hivyo hii ni kichwa cha kwanza. Sasa ili uone utofauti, kama endapo labda utahisi hayo maandishi ni makubwa, jua kwamba kuna head 2. Pia unaweza kufanya nini, ukaandika hapa vitu vyako utakavyovitaka wewe, labda tuite hii ni cha pili. Hizo headings zipo kuanzia 1 mpaka 6. Kwa labda ni copy ni paste, sijui ngapi hizo. Okay, hii ni namba 3, hii namba 4, hii namba 5, hii namba 6. Okay, nimeandika tu cha pili cha pili, lakini utajua tu mwenyewe, itabidi useme tu hapo labda hii ni ya 6, cha 6, cha 5, cha 4, cha 3. Nitaisave na kisha nitairanch ili tuone utofauti upo vipi. Ukiangalia pale utofauti utauona pale. Hiki ni kichwa cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita. Kwa katika kudesign website yako wewe mwenyewe ndio utakapochagua kwamba labda nitumie ukubwa wa maandishi haya au ukubwa wa maandishi ya cha pili, cha tatu ama cha nne au cha tano au cha sita. Kwa hiyo yatakuwa ni mapenzi yako wewe utakavyokuwa ukidesign. Ukiachana na hivyo, pia kuna hizi vitu vinavyoitwa paragraph. Utafungua na paragraph na pia utafunga na paragraph. Pia na kwenyewe unaweza tukasema hii ni paragraph ya kwanza labda, sawa. Okay, paragraph haina ya kwanza mpaka ya ngapi, ila kuna ni paragraph tu peke yake. Kwa hizi zitakuwa zikionekana tu zenyewe kama zilivyo. Utaandika pale maelezo yako mengi, kisha utasave. Baada hapo utairun. Unaona hii paragraph jinsi ilivyotokea kwa huko kwa chini. Hii hapa, hii ndio paragraph ilivyotokea. Kwa hiyo kuna tumejifunza siku ya leo, kuna heading na kuna paragraph. Kwa hiyo kipindi kijacho tutaangalia pia, tutajifunza vitu vingine ambavyo ni basics vya kuvijua katika kudesign website. Haya, asante.